Safari ya kumshika mshukiwa wa uchawi anayedaiwa kuzuia mvua kunyesha ilianzia kijiji cha Batani baada ya wazee wa kaya kufanya kikao cha dharura asubuhi. Ni safari ya mwendo wa kilomita 4 na walipofika katika kijiji cha Mkomani katika boma la mshukiwa, waliyemtaka hakuwepo, ila waliyempata ni mkewe mshukiwa huyo pekee. Jambo lililowalazimu kumtafuta hadi ndani ya pango na hata kuwasha moto humo ndani, lakini wapi? Sababu ya haya yote ni madai kuwa jamaa huyo anayesakwa ni mshukiwa wa uchawi ambaye amewaacha wakulima bila mavuno kwa kuzuia mvua kunyesha.
Kutoka Januari mpaka tumefikia hivi mwezi wa 6 hakuna mvua, mahindi yaumia.
Isitoshe, wanadai mshukiwa huyo amekuwa akitoa vitisho kuwa atahakikisha eneo hilo limekuwa kavu kwa mwongo mmoja. Sababu wanazotoa kufanikisha madai yao ni kuwa mshukiwa huyo amewahi furushwa katika vijiji vingine kwa sababu sawia na hizo.
Hata iwazungumza iwasema kuwa na nyinyi Warabai na wachukulia miaka 10 bila kunyamvua kwa sababu nyinyi matajiri kwa sababu ya hii minazi.
Wanakijiji hao walielekeza ghadhabu zao kwa mkewe mshukiwa, huku wakimshinikiza aeleze ni wapi dawa za uganga zimehifadhiwa bomani humo. Kaimu chifu alikuwa na wakati mgumu kuwazuia wanakijiji ambao walishaanza kubomoa baadhi ya majengo, lakini punde polisi wakawasili.
Sasa nipeni nafasi niondokeeni nimchukue huyu mama
Wakamnusuru mama huyo na kumpeleka katika kituo cha polisi, huku wakiushauri umati kutochukua sheria mikononi mwao.
ambaye ana hakika kabisa huyu mama ni mchawi, na aje kule ofisini, mwende muandikishe statement, apelekwe kotini tukiwa tuko na ushahidi wa kutosha. Sawa sawa. Nani ako na maneno hapo? Msije mkavamia hiyo nyumba tena, na mwenye nyumba ndio huyu tumemchukua.
Hata akirudi hapa sasa hali itakuwa si nzuri vile, unless pengine aondoke aende mahali pengine nje ya hapa Ruruma.
Kwamba ni mabadiliko ya anga. Walakini kwa baadhi ya wakazi wa eneo hili la Rabai, ukosefu wa mvua unahusishwa na uchawi, madai ambayo huenda wasipate uthibitisho wake mwafaka. John Juma, KTN, Rabai.